Galilaya Herbalisti ndio mimi ninayezungumza. Siku ya leo nimekuja maeneo ya kijijini huku kwa ajili ya kurekodi clips hii kwa sababu nimeona kuna wahanga wengi sana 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 wanapata changamoto ya miguu. Ndugu zangu, kama una changamoto ya miguu kufa ganzi, kama una changamoto ya miguu kuvimba, kama una tambazi sugu, ndugu zangu usihangaike tena. Mimi Dr. Fungilwa nimekuletea dawa hii ambayo inafahamika kama mdele. Mdele ni miongoni mwa dawa ambayo inatibu changamoto za miguu kuvimba, kufa ganzi, kuwaka moto. Lakini pia hata kama umelogwa miguu yako inatokana na ushirikina, basi dawa hii ukiitumia inakusaidia. Kwa hiyo unatumiaje? Tafuta haya majani haya. Ukishayapata haya majani, tumia kuchemsha. Ukishachemsha, tumia kukanda. Kukanda pale kwenye ambako mguu umevimba, kandia pale ambapo pana kufa ganzi, kandia pale ambapo pamevimba. Unaitumia hii dawa kwa muda wa siku 21 ambao ni sawasawa na wiki 3. Ukitumia kukanda mara mbili kwa siku, kama una changamoto ya mguu yoyote ile utapona. Kwa hiyo ni dawa ambayo wale wenye changamoto za miguu tumieni hii dawa ya mdele, itawasaidieni ndugu zangu. Ndimi Dr. Fungilwa, pia ninapatikana katika mitandao ya kijamii. Ukinitafuta TikTok ninapatikana kama Fungilwa Herbalist. Ninapatikana pia Facebook kama kwa jina la Fungilwa Herbalist au Galilaya Herbalist. Lakini pia kituo changu pia kinapatikana Njombe mjini, mtaa wa Nzenge, katika barabara ya Chalinze. Kwa hiyo ninawakaribisha sana wale wote wenye changamoto za magonjwa mbalimbali kwa sababu ninayatibu. Lakini kwa siku ya leo nimeleta clips hii kwa ajili ya wenye changamoto ya miguu kuvimba, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto, matambazi aina yote yale. Tumieni dawa hii ya mdele, itawasaidia sana sana sana. Asanteni sana. Kama hujanielewa niulize ili nikueleweshe. Asante sana.